Kitu ambacho wachezaji wa Dodoma Jiji wamemaliza muda, alafu walikuwa wapewi kadi, kama yule sijui ndio kipa kila saa anadondoka. Yaani utasema yule refa alikuwa ni upande wao, sijui alitoka naye kwao, kwa sababu unajua mwisho wa siku watu wa jukwani wakawa wanatukana. Huyu refa vipi, mbona achangamki, mbona hatoi kadi? Yaani yupo yupo tu, ili mradi tu kwamba upande wao ndio ulikuwa umeelemea sana, mpaka watu wakaanza kuongea maneno ya kashfa. Sasa nadhani hicho chama TFF wanapopanga marefa waangalie, jamani, hii mechi inaenda hivi na hivi. Lakini sasa kitu kinachokuja kutokea ni kwamba wanaleta marefa ambao ni wa kwao, wanawabeba wachezaji wao na wanakosa point. Kwa sababu kama leo wamejiangusha, kila mtu akipigwa na mpira kidogo analala. Sasa eti yule mwingine kapigwa mpira wa tumboni, eti kocha yake analalamika mpira wa tumboni na akalala jumla. Sasa ilitegemea nini? Huu si mpira. Mpira una matokeo mawili, lakini mwisho wa siku tunachoshukuru Mungu wamecheza vizuri, wachezaji wetu wamejituma. Unajua wachezaji wetu walikuwa wanapanda na kushuka, wamejituma, tumepata pointi 3. Hata kama ni goli la jioni huwa linauma sana na waga alirudi.
Kwa leo Dodoma kama Mbosso kijiti wamecheza chezea kimewachoma ama?
Mwisho wa siku wamebana, wameachia. Yaani pointi 3 ziko pale pale, alafu tumepanda kileleni. Kinachotakiwa sasa, tunachoomba Mungu, Alhamisi tufunge goli letu pale hata mawili.
Dogo noma.
Jumapili pia Mungu akijali atukiwepo kule Mbeya baada ya sherehe zile nyingi nyingi. Nadhani kuna vitu ambavyo watu watavipata udambu udambu huo. Tuombe Mungu inshallah. Nadhani kombe ni letu.
Watu wanalalamika Yanga wameambiwa, wanasema Yanga wako busy na shughuli kama Wazalamu, kila siku nyewe mna shughuli tu Yanga.
Sasa unajua klabu kubwa jamani. Sasa utakataa, unajua kataa neno kubali wito. Sasa unapoitwa mwananchi, unajua hata pale kuna sherehe ni kwamba tunajumuika wote. Sidhani, lakini mimi kwa upande wangu unajua mara nyingi sana huwa sio mtu wa sherehe kama ushanisoma. Mimi mambo yangu ni uwanjani, meza mpira na mambo mengine kabisa tofauti. Kwa hiyo wale watu wa sherehe nadhani wanapo ile chance sasa ya kwenda kuonana na watu wenzao. Lakini mimi kwa upande wangu sio kivile sana.
Dolo, unataka washinde ama lolote liwakuti kesho?
Hivi kesho wanacheza nani na nani? Mahasimu wetu wale.
Hujui kama kesho mnyama Lunyasi Simba yuko Tabora?
Kuna watu kule kesho watarudi na asali. Kuna watu kesho watarudi na asali. Kwa sababu naamini Tabora anajua kukamia.
Tokea nani?
Yaani wakiona wanacheza kati ya hizi timu mbili, Simba na Yanga. Yaani kuna timu ambazo waga wanakamia kabisa, wanaenda pale na matokeo kwamba watu tunawabania. Sijui, tuombe tu Mungu kwa sababu mimi naamini mpira ni mchezo ambao unaishia uwanjani, tukikutana huku mitaani tunasalimiana fresh. Yeah.
Lakini unamzungumzia Stekalao.
Yule bado sijamuona. Yaani bado.
Freddy bado?
Bado. Yaani kuna kitu nataka nikione kesho. Nikikiona kesho kwa Tabora basi ndo nitaamini kwamba wakienda kukutana na Azam tarehe 9 kuna vitu nitaviona na nitaviongea.
Utakuwa upande gani? Maana watu wanagombana ubingwa, utakuwa upande gani? Nani ashinde? Yaani hapa Azam, hapa Simba. Na nyie wote mnataka ubingwa, nani ashinde? Au sare?
Mimi sitaki sare. Mimi nachotaka Azam ashinde.
Unataka nani ashinde?
Azam ashinde.
Ili timu yako kwamba na Azam ndogo.
Yaani unajua sisi siku zote unajua Simba naamini waga hatupendi ila si waga tunaombea mema, lakini kwa hili la tarehe 9 tuko hapo, utakuja utanipigia simu Dolo. Azam anaenda kushinda pale CCM Kirumba goli 2. Goli 2.
Yaani vipi?
Goli 2.
Mnyama naye anafungwa mbili.
Anafungwa 2 pale CCM Kirumba.
Jobe yupo ndani, Baba Kaa Sali wote wako ndani.
Wale wote watakalishwa, wewe subiri. Wewe unajua Wasukuma unawasikia. Wasukuma na Simba ni vitu viwili tofauti.
Lakini Simba wamechagua ule uwanja.
Acha wachague. Azam kesho kutwa si ndo wanaondoka, wataenda kuonyesha majibu. Yeah.
Una nini la kuambia mashabiki wa Young Africans? Mnaelekea kwenye birthday yenu miaka 89, lakini pia story nzuri ama habari nzuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu huenda akaja kuweka jiwe la msingi pale Kaunda Jangwani kwa ajili ya kuanza ujenzi wa Young Africans.
Mimi nachowaambia walipe kadi za wanachama, kwa sababu unajua bila kulipa zile kadi wachezaji wetu bado watapata misukosuko mingi sana huku, mishahara nini, mambo mengi yanafanyika, kwa sababu mtu akilipa ile ada ya wanachama afu ni hela ndogo tu 24,000 sijui, kwa walipe afu wajitokeze kwa wingi kama hivyo, akija uwanjani wanachangia mapato ya taifa pia. Hata unajua sasa hivi tasnia ya mpira inaenda inakuwa, kuna watu walikuwa hawaji uwanjani, lakini kadri ndio unavyozidi kwenda watu wanazidi kuja. Nadhani hata hii mechi ingechezeka weekend, sidhani kama kuna mtu angekaa nyumbani, lakini kwa sababu ni siku ambazo ni za kazi, TFF wamepanga.
Na mmetoka Bukoba.
Watu wametoka Bukoba wamechoka, wamekula nini senene, wametoka Mwanza wameenda kula sato, wametua huku tena na wamejitahidi. Tuombe Mungu.
Sawa, mkaribishe. Lake Tanganyika atakuja hapa. Nyani, Sokwe, Kigoma, awe Kigoma wewe, anakuja kesho kutwa hapa.
Afu kule yuko Alidi Chukuchuku. Inabidi KMC yule atulie.
Alichuke MC.
Sasa wale wa Kigoma Wenyewe walipigwa kimoja, wakija hapa unajua ni yani wakae watulize kichwa, wajiulize kabisa, naenda kucheza na Yanga, naenda kucheza na Pacome.
Eh?
Yaani wajiulize naenda kucheza na Yanga au na Pacome, kwa sababu naamini watu wote wamekuja kwa kukamia kwa sababu ya Pacome. Kwa hiyo watakuja wakutane na udambu udambu wa yao yao, wa Pacome, wa Maxi, afu wa Jose. Yeah.
Shukrani.
Asante.